Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Leo nitazungumzia kuhusiana na masuala ya afya kama nilivyokuwa nimeeleza awali. Sasa nazungumzia maumivu ya mgongo na kiuno, tatizo linalowasumbua watu wengi kimya kimya. Yaani watu wengi wanaosumbuliwa na haya matatizo lakini hawajui mambo haya yanakuwaje. Hasa unakuta kwa kina mama wengi wakishajifungua wanapata haya matatizo, akina baba wanapata haya matatizo. Sasa leo nataka niwaambie maumivu ya mgongo na kiuno, tatizo linalowasumbua watu wengi kimya kimya. Nini cha kufanya? Watu wengi siku hizi wanalalamika maumivu ya mgongo au kiuno, lakini wengi huzani ni uchovu wa kawaida au kazi nyingi au kazi za kuinama kwa muda mrefu. Ukweli ni kwamba maumivu ya mgongo na kiuno yanaweza kuwa ishara ya tatizo kubwa zaidi ndani ya mwili kama hayataangaliwa mapema. Mwili wako unapouma sehemu hii mara kwa mara, huwa unajaribu kukupa ujumbe muhimu wa kiafya yako. Sababu kuu zinazoweza kusababisha maumivu ya mgongo na kiuno. Sasa nisikilize kwa makini hujue sababu zinazoweza kusababisha maumivu ya kiuno na mgongo. Kukaa muda mrefu bila kusogea. Yaani unakuta watu wanafanya kazi za kukaa muda mrefu ofisini au kwenye simu, wanapata sana tatizo hili. Kukaa kwa muda mrefu huweka shinikizo kubwa kwenye mgongo na kiuno. Kwa mfano, unakuta fundi cherehani anakaa muda mrefu kwenye kiuno kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Anakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 10, akiinuka tu anaenda kukojoa, anarudi anakaa tena. Haya ni matatizo ambayo yanakupata wewe, au madereva ambao wanaendesha gari kwa muda mrefu, ina maana wanakaa chini kwa muda mrefu, lazima wapatwe na hili tatizo la maumivu ya mgongo na kiuno. Misuli ya mgongo hudhoofika. Ukosefu wa mazoezi au mwili kukosa virutubisho muhimu unaweza kufanya misuli ya mgongo iwe dhaifu na kusababisha maumivu mara kwa mara. Tatizo la diski za mgongo, yani wanaita spine disc. Diski zilizopo kati ya mifupa ya mgongo zinaweza kuharibika au kusogea na kusababisha maumivu makali ya mgongo na kiuno. Uzito kupita kiasi. Uzito mkubwa huongeza mzigo mkubwa kwenye mgongo na kiuno na kusababisha maumivu ya mara kwa mara. Matatizo ya figo. Wakati mwingine maumivu ya kiuno yanaweza kuwa yanahusiana na matatizo ya figo. Sasa tuangalie dalili zinazopaswa kuzingatiwa. Maumivu ya mgongo au kiuno yanayodumu muda mrefu, maumivu yanayosambaa hadi miguuni, ugumu kusimama au kukaa muda mrefu, kuchoka kwa haraka sehemu ya mgongo. Sasa njia za kukusaidia na kusaidia njia chache ambazo unaweza zikakusaidia wewe hasa kuepukana na haya maumivu ya mgongo. Fanya mazoezi mepesi ya kunyoosha mgongo kila siku. Epuka kukaa muda mrefu bila kusimama. Yaani unakuta mtu anakaa muda mrefu hasimami, basi jitahidi unapokaa na wewe unasimama. Lala kwenye godoro linalounga mkono mgongo vizuri. Kuna magodoro mengine unakuta unalala kwenye godoro linabonyea, kati ya matako na mgongo vinakuwa vipo tofauti. Kwenye matako kuna bonyea, kwenye mgongo kuna kuwa juu. Sasa hii sio vizuri sana kitaalamu. Kitaalamu tunasema kwamba tafuta godoro linaloungana moja kwa moja, yani halibonyei bonyei. Ni vizuri sana kama wenzetu wataalamu wa zamani wanasema yule anayelala chini au anayetandika godoro chini au anaweka mkeka chini, basi yule yupo katika hali nzuri zaidi ya kuepukana na matatizo ya mgongo. Kunywa maji ya kutosha na kula vyakula vyenye virutubisho. Pia jambo lingine unatakiwa uangalie uzito wa mwili wako, udhibiti mwili wako. Sasa kumbuka, usipuuze maumivu ya mgongo au kiuno yanayoendelea kwa muda mrefu, kwa sababu yanaweza kuwa dalili ya tatizo kubwa zaidi la kiafya. Afya ya mgongo wako ni muhimu zaidi, sababu ndio muhimili wa mwili wako wote. Unapopata matatizo ya mgongo, tambua kwamba muhimili mkubwa wa mwili wako ni mgongo na kiuno. Sasa hivi vitu viwili vikiwa vina effect, basi itakuletea tatizo katika mfumo mzima wa maisha yako ya kiafya. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza nami. Ukitoa comments nitajua kwamba nimejifunza nini kutoka kwako, ili na mimi niweze kukupa darasa linalostahili kutokana na kile mnachokiongea. Asanteni na karibuni tena.